Watu wangu ni aje? Watu wapya US, watu wazee US na watu mnakuja US hivi karibuni, kujeni hapa tuongee. Wacheni niwachanue kidogo. Usiai acha mtu akudanganye ati degree yako yenye unakuja nayo kutoka Kenya ni useless hapa Amerika. Nirudie tena. Usiai acha mtu akudanganye ati degree yako ulifanya Kenya ni useless hapa Amerika. Mtu anakuambia hivyo si mtu anakuchanua. Mtu anakuambia hivyo ni mtu anakutupanisha. Mtu akutakii mazuri. Kwa sababu reality of things is wazungu hapa by the way wengi hata wasomagi, hawaendagi shule na wako poa, wako na job fiti, life yao iko fiti. So wewe ukikuja hapa na degree yako, tuseme wewe ni engineer utoke Kenya ukuje hapa, ai, usisikize host. Juu mahost wengi ndio wanadanganyanga watu. Mahost na Wakenya wengi tunakaaga pamoja. Unasikia mnaambiwa, "Ah, hapana, hiyo degree yako hapo ya engineering hapa, hiyo ni useless." Ambiwa sasa wewe anza home care. Wewe hii kazi ya kuosha tushosho na tugukaa, hii ndio kazi yako tu unaweza fanya. Mtu wangu, mtu anakwambia hivyo anakutupanisha mbaya, kwa sababu unaweza pata kazi ya engineering, unaweza pata kazi ya accounting, unaweza pata kazi ya IT na degree yako ya Kenya. You only need to go, enda ingia Indeed, ingia ZipRecruiter, tuma resume yako kwa majob ziko. Na ukiona una struggle na kupata ma interview, ukiona una struggle na kwenda interview na nyimwa job, fanya hii kitu. Hii ni siri. Ukitaka kustep in kwa kampuni yenye kwa career yenye unataka kufanya kazi, go through a temp agency. Staffing agency zimejaa hapa. Staffing agency zingine ziko specialized na finance, IT, engineering, kuna zingine ni mchanganyiko maalum. Tumia staffing agency. Staffing agency anafanya kazi na employer kuandika watu, na at a low risk kwa employer unaletwa kama temp employee. So temp agency hailipwi until we uandikwe kazi. So huyo mtu anakufanyia, ako hapa kufanya uandikwe kazi. Tumia temp agency, uingie pale. Ukishaingia pale, chapa kazi enough prove. I promise you, ukiingia pale chapa kazi, utapewa kazi after hiyo contract yako imeisha. Sawa?